E bwana, nipo na dada wa Young Africans hapa, ukimwangalia kichwani yeye bado anaendeleza mwendelezo wa Pacome Day. Hii inaashiria kitu gani? Na leo ni mtanange mwingine dhidi ya Ihefu, wale wale watu wa Mbalali kule Majarubani wamekuja tena, wamewafuata sasa Dar es Salaam hapa uwanja wa Chamazi. Wao kitu gani kitaenda kutokea uwanjani katika viwanja hivyo? Wanasema swala la muda. Tuongee na dada hapa, dada wa Yanga kindakindaki, unapoiona Yanga naye yupo, atuambie kipi zaidi kinaenda kujiri ndani uwanjani Azam Complex. Dada, mambo vipi?
Safi. Kwa jina kwanza naitwa Nadra Ramadhani Kabila Msambani, mzaliwa wa Tanga. Ila ametokea sana kuipondia klabu ya Yanga Africans. Mpaka leo hii siwezi kubanduka kutoka Yanga. Yaani hata mtu aniue bora aniue. Namshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imeenda kule imecheza na Namungo, ilipata matokeo mazuri, isharejea Dar es Salaam. Na leo hii unavyotuona tuko uwanja wa Mbande Chamazi kuja kuipa support klabu yetu ya Yanga Africans. Mchezo mzuri wa kupendeza kati ya Yanga Africans na wale ndugu zetu wa Ihefu. Japo tulienda kwao na kumbukumbu kwao walitupiga, lakini hatimaye tutarejesha kisasi, tutarejesha furaha ambao kila mshabiki atasahau matokeo yaliyopita. Kwa si Yanga ni timu nzuri, sina wasiwasi wala sina wasiwasi kwa sababu ndugu yetu Aucho ndio hivyo. Nao bado wachezaji wazuri, Yanga ina wachezaji wazuri, wachezaji ndio maana kila timu inatakiwa kila mchezaji wawe wawili wasaidizi kama Lomalisa na Kibabage, kama Zawadi Mauya, na ndio kama hivyo unavyoona ndugu mwandishi wa habari, tumekuja kuipa timu yetu support.
Okay, sawa, lakini imekuwa ni kawaida sasa ya Ihefu kila mnapoenda kwao yeye sasa mara ya pili anawatundika. Hii inaashiria nini?
Siku zote waambiwa kila mcheza kwao utunzwe. Hiyo kufungwa Yanga ni jambo la kawaida na ni jambo la muda. Kila timu inajitetea kwao. Kila timu yani kwa ujumla inajitetea kwao. Ni kama ndugu zetu upande wa pili. Kaitoa mechi baada achezee Chamazi, mechi ni ya kwake, akipeleka Morogoro Manungu. Akaona kule labda ndio itakuwa nusura kwao, lakini hatimaye ikawa aibu kwao. Kila timu ina mbabe wake.
Yeah.
Yanga mbabe wake ni Ihefu, lakini naye ubabe wake ni nyumbani, sio kama wenzetu. Azamu akikutana na Azamu, Azamu ashafanya haswa huyo Sopo anawafanya yani kama yeye ndio Dube, sijui Dube ashawafanya yani kama wao. Kama nyumba ya kupanga tu hivi.
Lakini nasikia mnataka kumkomesha yeti yeti za Dube, vipi?
Hiyo swala la kuhusu Dube, Dube huo ni ugomvi wake mwenyewe kama anavyoongea, wote waandishi wa habari mnamsikia kwa maongezi yake. Dube anampigia angalau hata bosi wake simu, bosi apokei. Sio kama tunamshauri aje Yanga, hatujui wao wana chanzo gani na bosi wake mpaka anakuambia labda kama nitaendelea na klabu ya Azam, labda bosi wake aondoke ndio atabaki Azam.
Imekuja kama ya Faisal ile, naye alikuwa anasema nikirudi Yanga mpaka engineer aondoke.
Si ndio maana nakwambia watu hawezi tu kutamka matamshi kama hao, ujue chini ya carpet kuna mambo ambayo vitendo vinafanyika kutokujua sisi mashabiki au waandishi wa habari, yani tunaweza akaongea hiki lakini ujue wenyewe wana kesi gani katika maisha yao. Kwa hiyo sio kuongea vile, mchezaji kuongea vile ni vitu vya kawaida tu, kusema sijui labda sijui nani aondoke sijui nani. Kama amejisikia tu kuja kujiunga na klabu ya Yanga, anatakiwa mkataba wake umeisha, aje ajiunge na klabu ya Yanga, asiondoke mtu. Haitakiwi wachezaji waondoke kwa kutumia mbinu ya kwanza chanzo tu cha kuongelea timu, cha kuzungumzia timu. Umeona? Ndio kama hivi kuna wachezaji pale Yanga mpaka sasa hivi hata akisema anarudi leo anapokelewa. Tukitoa mfano wa Amissi Tambwe, ameondoka na heshima zake. Donald Ngoma ameondoka kwa heshima zake. Simon Msuva kauzwa, ni mtu mwenye heshima zake. Lakini kama tukizungumzia kama Morrison, kama sasa hivi watu wanakuambia mbona Yanga ashamrudisha? Never. Yanga hawezi kumrudisha Morrison. Morrison kadai tu amerudi Yanga, amerudi huku Tanzania, maana dokta yake wanayemtibu kama hivyo mguu kama hivyo dokta Yanga, lakini sio kama Yanga wamemrudisha au Yanga gharama wanamgharamikia yeye, ni pesa yake, lakini sasa dokta anayemwezea yuko Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kama Sopo atakiwa Hiyo ni chini ya kapeti, ni siri za watu hizo, si hatuzijui kama si ni waongeaji tu.
Young Africans. hivyo vya chini ya kapeti.
Kwa hiyo nampongeza sana injinia wangu Hersi Said kwa kazi nzuri anayoifanya, pia na bosi wetu GSM kwa usajili anaotufanyia. Si tunaacha mtu tunaingiza mtu, tunauza mtu tunaingiza mtu. Kwa hiyo si hatuna mabamba. Pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia. Hatimaye mechi ya Simba na Yanga ndio itaamua nani anyoshe makwapa juu. Hatimaye tuna mechi nne mkononi, ndio tutajua nani kidume sasa.
Young Africans, kuna maneno umesema kwamba sasa hivi mechi unaweza kutangaza ubingwa bado mechi mbele hata 10. Hii imekaeje?
Hii kwa sababu kama hivi Mtani, yani wenyewe washakwambia, yani wao dabi hizi kubwa Simba na Yanga wakifungana ndio kutangaza ubingwa. Hapana, inatokana na pointi ulizomwacha mwenzio. Umemwacha pointi ngapi? Simba sasa hivi ana 37. 37. 37 anakimbizana na Coast. Coast ana 27. Coast ana 27. Azam ana 20 na ngapi? Ana 40.
Alikuwa na 44, sasa ana 47.
47, Yanga ana 40 na ngapi?
Yanga ndio mwenye 47 sasa hivi.
Azam ana 40 sijui na 4, sijui na kwa hiyo kama Yanga atashinda leo anaenda 50, tunasimama live.
Ni 47. Ya.
Kwanza yani tunapumzika, tunafanya kwanza Pale hatushuki sasa.
Pale amshuki sasa.
Mpaka sasa hivi si wenyewe tunatamani endi hata kujua kijua kiwaka hivi tunatamani kuvaa masweta. Sababu ujue kileleni pabaya, jua la kwako, mvua ya kwako, upepo wa kwako. Una sehemu nzuri. Simba akibizane na watoto wenzie kina Azam, kina Coast, KMC. Si Yanga tuache. Si Yanga ni kama wakina Mani huko, wakina River, Seno. Haona jinsi.
Kikosi kazi cha leo cha Young Africans unakiona wapi kinavyoenda kuivaa Ihefu leo katika viwanja hivi vya Azam Complex?
Yaani uongo sio siri kwa kikosi ilichopangiwa. Kwa mimi Yanga naona ni sawa tu kwa sababu ndio vikosi vyetu vya Yanga. Kwa hiyo kukosekana mtu mmoja Yanga akose matokeo. Kukosekana kwa Khalid Aucho tukose matokeo. Ndio maana nakwambia, yani tukitoa mfano, ndio maana kila timu inatakiwa iwe na wachezaji 20, 30 kama 32 au 32 mpaka 34 kwa ajili ya wachezaji kupokezana. Kuna ambaye ataanzisha kipindi cha kwanza, mwingine atakuja kuingia kipindi cha pili. Ndio uzuri wa makocha wanaofanyika. Ndio maana so unaona kama wenzetu kupigwa 2-1 na Prison, kocha kaenda kumalizia masomo. Masomo yapi? Hivi mbona hao wenzetu wana gundu bwana.
Sasa ilikuwa ni ratiba tu. Kwa hiyo
Kila kocha anayemleta CV zake za kuchezesha mpira wa Tanzania hana vigezo na masharti. Sasa kwa nini wasichukue hata mimi?
Kwani ni mpira Tanzania au ni klabu bingwa?
Haijalishi ni klabu bingwa ni Tanzania. Mbona watu wanachezesha klabu bingwa wanachezesha mpira wa Tanzania? Mbona sijawahi kuleta mchezaji kocha nikaambiwa kocha wetu bado sijui vigezo vyake havijakamilika. Shawahi kuona Yanga kaleta kocha mwenye vigezo havijakamilika?
Na wasema ni kozi tu, andakula kozi.
Kozi kila siku zinasomeka, mimi mwenyewe nishazisomea, nimechoka. Kama vipi si wanisajili mimi? Kumbe shida ni kozi. Hata mimi nimesomea.
Kwa hiyo ni shabiki pia ni kocha.
Hata mimi nikiambiwa wapangie Simba kikosi na wapangia kikosi cha kuwapa matokeo. Sasa kama juzi na Prison mpaka wanafungwa na huyo nani Mbangula. Sima goli la kizembe la pili. Yaani Nonga anazunguka yuko peke yake. Kidogo angekutana na mtu pale refari angesema kagusu. Mtu yuko peke yake anageuka anaanguka. Nani huyo sijui nani Keneji Juma. Anatikiswa mpira unaenda kulia, anasogea yeye mwenzie anachukua mpira anaenda kushoto anapiga tobo.
HATARI sana. Mimi nikutakia kila la heri kwenye mchezo huu.
Asante, kila la heri na wewe mwandishi wa habari.
Asante.
Kazi njema.